Zuchu na nini kuonea masuala ya pesa pia, kwa stori ambazo uko nazo, unahisi kwa nini Mbosso ameomba kuondoka na alikuwa anafanya vizuri lakini?
Mbosso kuondoka, Mbosso anafanya vizuri na anajua utunzi na tunasikia ndo mtu ambaye anamwandikia Diamond, lakini kuondoka kwao ni maslahi kidogo yanakuwa anawabana. Ameshakuwa anatumia effort kubwa, kwa hiyo na yeye anataka aone anapata amount kubwa au faida kubwa. So kupata zile asilimia 40 anaona sio kitu, hazintoshi, which anasahau kwamba deals unazopata nyingi ni kwa sababu uko Wasafi chini ya mwavuli wa Diamond. Tukisema kwamba ukaondoka, huwezi ukapata zile deals kwa ukubwa huo. Ni sawa ni asilimia 40, lakini unapata nyingi. Unaweza ukaondoka ukatafuta dili moja mwaka mzima hola, maisha yanaendaje? Mwaka mzima wa pili hola. Ah, ushatoka kwa Diamond tena watu wanaona una nguvu. Yaani kuna kitu ambacho ukifanya kwenye kari yako lazima watu waangalie kina faida au kina hasara. So ni kweli wanatamani kujitegemea, lakini nadhani Diamond angekaa nao chini akaomba kama ni kuongeza mkataba au kupunguza asilimia wapate sahihi faida kidogo, kwa sababu hata Diamond kufanya vizuri kwa wasanii hakuwezi kufanya kama kipindi cha nyuma, kama alivyomchukua Harmonize, Rayvanny, sijui Mbosso, hakutokuwa kunafanya vizuri kama walivyofanya hapo nyuma. Kwa hiyo sijajua tunaelekea wapi, labda tumuone, labda atakuja na mbinu mpya. So kwenda na watu watatu wanne kunahitaji nguvu, hela anayo, tunaona sasa hivi ana kodi private jet, lakini je, watafanikiwa? Lava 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 yuko wapi? Tunamuona naye hatumuoni vizuri. D-Voice hajafika zile level za kina Harmonize. Yani kwa hiyo kama anataka kusaini.